Lengo kubwa la Mungu, lengo kubwa la Mungu na hata kusudi kubwa ile Mungu amefanya wewe na mimi tuokoke, wewe na mimi tutoke kwa dhambi, wewe na mimi Bwana akatuokoa kutoka kwa mashimo, kutoka kwa shida. Lengo kubwa na kusudi kubwa ni ili tuende kumtumikia. Kwa nini kanisa ya Kristo imetukanwa na kwa nini Ukristo umeingia aibu? Unapata sasa hatuwezi tena tukakuwa na kitu cha maana. Hakuna kanisani kitu cha maana imebaki ni me and my wife, na ikienda sana my children, na ikizidi my partners. Hakuna kitu ingine. Ile neno la Mungu la kutoa watu kwa dhambi iwaregeshe kwa Mungu, ile neno la kuweka watu, ya kuweka watu motive nzuri, unaokoka kwa nini, iliisha. Na ndiposa unaona kila pastor akitangaza kanisa lake on Sunday anasemanga, "Njooni niwatabirie on Sunday, njooni muone vile Mungu ananitumia on Sunday, njooni muone tutakuwa na very powerful prophetic Sunday service, nitatabiria kila mmoja, kila mmoja nitakuwa nikimtolea unabii." Sasa kila mtu akienda hapo anaenda na hiyo, na kwa sababu naye pastor alitumia roho ya uongo ama alitumia roho ya kumanipulate watu, naye anajiandaa, anaenda na hiyo spirit. Akifika pale kwa church atataka hiyo kitu aliongea, atataka kufanya vile aliongea, vile alikuwa ye mwenyewe amejiandaa. Sasa kanisa ikatolewa kwa Mungu, kanisa ikabaki, "Njooni niwatabirie, njooni niwaambie, njooni niwaambie," na kanisa ya Kristo ikaharibika. Lakini Mungu anasema, enda pale Misri ukaambie Fero, kamwambie Farao aachilie watoto wangu waende wakaniabudu. Mungu anatafuta ni nani ataenda kumwabudu. Tukisoma maandiko tunaona Mungu akamtoa mwanaye wa pekee. Mungu akamtoa mwanaye wa pekee ili tusije tukaangamia kwa ajili ya dhambi. Wale wataamini wasiangamie kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo kusudi kubwa la Mungu ni watu watoke kwa dhambi waende wakamtumikie. Watu watoke kwa utumwa waende wakatumikie Mungu. Na ndiposa unaona kanisa imebaki story, imebaki vitu ambazo hata ukaenda kwa mshirika ukamuuliza Sunday pastor alihubiri mstari gani, hawezi akakueleza, lakini atakueleza vile pastor alitabiria Kamau, akatabiria Wairimu, akatabiria yule mwingine, atakwambia hizo. Lakini story ya maandiko hiyo imeisha.